Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi taqwallahi azza wa jalla, ala faqad faza almuttaqun. Wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kupitia khutba yetu ya leo tutakumbushana mambo ya msingi ambayo yapo katika jamii yetu, mambo ambayo tunayaishi kila siku tukidhani kuwa ni ya kawaida, hakuna tatizo lolote, lakini ni mambo makubwa ambayo yanaweza kutukwaza kwa kiasi kikubwa. Pamoja na juhudi zetu na ibada zetu mbalimbali, tunaweza tukakwazika kwa yale mambo ambayo tunaona kuwa ni ya kawaida kabisa tunayaishi kila siku. Ndugu zangu katika imani, nilipenda kupitia hutuba yetu ya leo tukumbushane kupitia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toba ni ziko nyingi, lakini nilipenda tukumbushane hadithi moja, hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Umar radhiallahu anhuma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu hawatoingia peponi. Wafanye tutakayoyafanya, wajitahidi katika ibada, lakini kwa namna yoyote hawa watu watatu hawataingia janna. Ni watu gani hao? Wamefanya nini mpaka pamoja na ibada zao za aina zote hawatoingia peponi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza, al-aaqu liwalidayhi, asiyewajali wazazi wake wawili, anayewadharau wazazi wake wawili, asiyewatunza wazazi wake wawili, huyu hatoingia peponi. Fanya ibada utakavyofanya, lakini hujali wazazi wako, basi wewe hutoingia peponi. Ndugu zangu katika imani, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kuhusiana na haki ya wazazi wawili, Mwenyezi Mungu amewapa uzito wazazi wawili kiasi kwamba ameunganisha haki yao na msingi mkubwa wa dini ya Kiislamu. Ashahukumu Mola wako, wa qada rabbuka, ashahukumu Mola wako alla ta'budu illa iyyahu, kwamba msimwabudu mwingine yeyote yule isipokuwa yeye. Huu ni msingi mkubwa wa dini ya Kiislamu, tauhid, kumwabudu Allah peke yake na si vinginevyo. Baada ya kuyasema maneno haya, Mwenyezi Mungu anasema wabil walidaini ihsana. Katika lugha ya Kiarabu wao wamefanya kazi ya kuunganisha vitu viwili, maana yake hukumu yake ni moja. Kama ilivyokuwa umuhimu na msingi wa dini ya Kiislamu ni tauhid, basi umuhimu huo huo na uzito huo huo upo katika kuwafanyia wema na ihsani wazazi wawili. Ashahukumu Mola wako kwamba msimwabudu mwingine yeyote yule asiyekuwa yeye, na wazazi wawili wafanyieni wema. Tazama vitu hivi viwili Mwenyezi Mungu kaviambatanisha pamoja, tauhid na birrul walidain, wa bil walidaini ihsana. Baada tu ya kuelezea msingi wa tauhid, Mwenyezi Mungu anaunganisha kwa kusema wa bil walidaini ihsana. Kwa hiyo kwa maana hiyo pia Mola wako ashahukumu kwamba wazazi wawili pia vile vile wafanyiwe wema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea watu watatu hawataingia peponi, wa kwanza nambari moja ni yule asiyewajali wazazi wake wawili, asiyewatunza wazazi wake wawili, huyu hatoingia peponi pamoja na ibada zake zote. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo wengi wetu tunajisahau sana. Wengi wetu tunaishi maisha mazuri na wengine maisha yetu si haba, lakini wazazi wetu kama ni kijijini, kama ni nyumbani, hali zao ni mbaya, Na tunaona ni kawaida. Wazazi wana hali mbaya, sisi tuna maisha ya israfu, sisi tuna maisha mazuri. Shida za wazazi, changamoto za wazazi hazitushughulishi. Wengi wetu leo hii katika jamii tupo hivyo. Sasa Mtume anatuzindua, na tuzinduke kabla tujapoteza fursa. Kama yupo mtu wa namna hiyo, basi ajue kabisa ibada zake anazozifanya itafika sehemu atakwazika kwa lile jambo ambalo alikuwa analiona ni la kawaida kabisa. Wazazi wana hali mbaya, hatujui, hatuulizii wala hatujali. Na ikitokea mzazi akasema, basi unaona ni kero. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wazazi wawili daraja hiyo, amewapa nafasi hiyo, si hivi hivi. Wazazi wawili wametoa muhanga maisha yao, ujana wao kwa ajili yetu. Yawezekana walijinyima kula vizuri, walijinyima kuvaa vizuri kwa ajili sisi tusome, tuwe na maisha mazuri baadaye. Mzazi anafikia kujinyima kula vizuri au kuvaa vizuri, nafasi anayo, lakini anakutengenezea wewe msingi wa kuja kuishi vizuri baadaye. Wewe unatengenezewa msingi wa kuja kuishi vizuri baadaye, maisha yako yameshakuwa mazuri, ushapata kazi, ushapata ajira, ukumbuki kabisa waliokuandalia maisha hayo ambayo leo hii unaneemeka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa daraja ya juu. Maisha yao yote, ujana wao wote wameumaliza kwa kujinyima ili wewe uje kuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba nafasi ya wazazi wawili katika maisha yako ndiyo janna yako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, atakuwa amepata hasara yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili wakiwa ni watu wazima, halafu haikuwa sababu ya yeye kwenda peponi. Unapowadiriki wazazi wawili wakiwa ni watu wazima, umri umekwenda, maana yake wanahitajia sana msaada wako, wanahitajia sana uangalizi wako. Ndio fursa ya wewe kwenda peponi, na sio hizi ibada tunazozifanya, saumu, kufunga, hivi vingine vinakamilisha. Atakuwa amepata hasara yule ambaye kawadiriki wazazi wake wawili wakiwa ni watu wazima, halafu asitumie fursa hiyo kwenda peponi. Maana yake baba na mama ndio tiketi na ndio mlango wa wewe kuingia peponi pamoja na ibada zako. Lakini ukijikita tu katika ibada ukasahau jukumu la msingi la kuwalea na kuwatazama wazazi wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakuwa umepata hasara. Lakini kwa hadithi ya maudhui ya hutuba yetu ya leo, Mtume anasema hutoingia peponi. Thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu hawatoingia peponi. Wa kwanza wao akiwa al-aaqu liwalidaini, asiyewatendea haki wazazi wake wawili, huyu hatoingia peponi. Haijalishi alifanya ibada kwa kiasi gani, alikwenda hija mara ngapi, haijalishi, kwa kuwa tu hakuwatendea wema wazazi wake wawili, basi huyu hatokwenda peponi. Ndugu zangu katika imani, tunapokumbushana kwa kusomeana hadithi hizi, hadithi zote mbili na zingine zisizokuwa hizi hazikutaja kabisa swala la imani au dini ya hao wazazi. Haijalishi wapo katika dini gani au wapo katika imani gani, kuwafanyia wema wazazi wawili ni wajibu, ukiachilia mbali imani yao, hata kama imani yao si Waislamu, wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wawili upo pale pale. Mtu wa pili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale watu watatu, baada ya kumtaja mtu wa kwanza asiyewatendea haki wazazi wawili, mtu wa pili ad-dayuth. Ndio maana nikasema tunakumbushana mambo ambayo yako katika maisha yetu ya kila siku, lakini tunayaona kuwa ni ya kawaida. Mtu wa pili kati ya wale watatu wasioingia janna ni dayuth. Dayuth ni nani?
Dayuthi ni yule mtu ambaye hashughulishwi, hashtushwi, hana hisia zozote na mambo ya hovyo wanayofanyiwa familia yake. Familia yake anafanyiwa mambo ya hovyo, watu wanaomhusu hashughuliki nayo. Sawa sawa awe ni binti, dada, mama au mke, wanafanyiwa mambo ya hovyo ya uzinzi, yeye haimshughulishi, inaonekana ni jambo la kawaida. Ndugu zangu katika imani, sisi sote ni mashahidi, bali insanu ala nafsihi basira. Wengine tunaishi nao nyumba moja, watu wana mahusiano yasiyokuwa rasmi kisheria, tunaona ni jambo la kawaida, na inawezekana anakuhusu. Anaweza kuwa ni dada, anaweza kuwa ni binti, anaweza kuwa ni mtu yoyote ambaye anakuhusu katika nasaba, yupo katika mahusiano yasiyokuwa ya kisheria. Jambo hili likiwa halikushughulishi, huyu ndio anaitwa dayuth. Huyu ni mtu wa pili kutoingia peponi. Ndugu zangu katika imani, haya mambo leo katika jamii yetu ni mambo ya kawaida kabisa, watu kutowajali wazazi wao, kutotatua changamoto na shida walizonazo wazazi wao, lakini mahusiano yasiyokuwa ya kisheria ya wale ambao wanatuhusu kabisa limekuwa ni jambo la kawaida kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha kwamba tunaweza tukafanya sana ibada, tukawa watu wa kusali wazuri sana, saumu tuko vizuri sana, zaka tukawa tuko vizuri sana, na hija tukawa tuko vizuri sana, lakini yako mambo ambayo tumefikia hatua kuyaona ni ya kawaida, yatakuja kuwa kikwazo siku ya Kiyama. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum raa, kila mmoja wenu ni mchungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu atakuja ulizwa kwa ule uchungaji wake. Sasa pamoja na mambo ambayo ataulizwa mtu siku ya Kiyama ni hili la kuwatazama wazazi wawili, lakini pia vile vile pamoja na mambo mengine atakayoulizwa mtu siku ya Kiyama, aliangalia vipi familia yake, alikuwa na ghera kwa kiasi gani na familia yake, watu wanaomhusu. Kama hakuweza kuondosha munkar kwa kusema, kwa mkono, hata kwa kukasirika hakuweza. Kama nilivyosema, ndugu zangu katika imani, ni mambo ambayo tumeona kuwa ni ya kawaida kabisa, na wakati mwingine mtu anahofia akisema ndio ataharibu sasa uhusiano na dada yake, dada ambaye yupo katika mahusiano yasiyokuwa ya kisheria. Basi unajikuta unalazimika kuona kwamba ni jambo la kawaida kisheria. Mtu wa namna hiyo anaitwa dayuth, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu hatoingia peponi. Na mtu wa tatu katika wale watu watatu ambao hawataingia peponi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa rajulatun nisa. Man hiya rajulatun nisa? Ni nani huyo? Mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume, na kinyume chake ni sahihi. Ipo hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wamelaaniwa wanaume wenye kujifananisha na wanawake na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Ndugu zangu katika imani, nimesema haya ni mambo ambayo katika jamii yetu ya leo hii yameonekana kwamba ni mambo ya kawaida kabisa. Vipi wanawake wanajifananisha na wanaume na vipi wanaume wanajifananisha na wanawake katika mavazi, katika kutembea, katika kuzungumza na mambo kadha wa kadha. Jinsi hizi mbili, kila mmoja anataka kuchukua sifa ya jinsi nyingine. Ni mara ngapi leo kuwaona vijana wamesuka nywele? Ni jambo la kawaida, kwa sababu kamuona mtu fulani maarufu, inawezekana katika tasnia ya michezo Au usanii, mtu ana jina maarufu anatajika, basi mtu anaamua kumuiga kwa kila kitu, hata kwa ya kipuuzi. Wale watu maarufu wakifanya kipuuzi, vijana wetu wanaiga. Vijana wengi leo hii wanasuka nywele, wanavaa hereni, wanavaa na mikufu. Na cha kushangaza zaidi, ipo mikufu eti inaitwa mikufu ya kiume na mikufu ya kike. Sijui imeanzia wapi, na wanaume nao wana mikufu, tena mikufu maalum, huu ni wa kiume na huu wa kike. Ni mambo ambayo katika jamii yetu yanaonekana ni ya kawaida kabisa. Vijana wa kiume kuvaa hereni, kusuka nywele na kuvaa mikufu, na vijana wa kike kuvaa mavazi ya kiume. Binti anavalia suruali na t-shirt, ni jambo la kawaida, si jambo la kushangaza tena katika jamii yetu. Nasi ndio tumo humo humo, tunaishi humo, wengine tunatoka nao nyumba moja. Jambo kuonyesha namna gani linatukera hamna, tumeona kuwa ni ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, hiyo pepo ya Allah kwa hadithi hii sijui. Kwa hadithi hiyo pepo ya Allah kuipata ni mtihani. Mambo matatu ambayo katika jamii yanaonekana ni ya kawaida. Mtu kuwa na maisha mazuri, wazazi wake kijijini wanateseka, ni jambo la kawaida kabisa. Mambo ya hovyo kufanyika kwa watu ambao wanamhusu dada, binti au mtu yeyote ambaye ana nasabu na wewe, ana mahusiano yasiyokuwa rasmi na unajua na ukaona jambo la kawaida. Na mwisho, wanamume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume katika mambo mbalimbali, ni mambo ambayo tunashuhudia kila siku. Wengine tunakaa nao nyumba moja. Tena mbaya zaidi, si tunakaa nao nyumba moja, kama ni mpangaji mwenzio, una nasaba naye. Huyo kijana wa kiume anayevaa hereni, mkufu na kusuka nywele, una nasaba naye. Uliwahi kumwambia hata siku moja? Unafikiri utanusurika vipi siku ya Kiyama? Na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipowauliza masahaba zake, atadruna man al-muflis, hivi mnamjua ni nani aliyofilisika? Mtume alikuwa anakusudia aliyofilisika katika umma wake. Hivi mnamjua ni nani aliyofilisika katika ummati huu, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Masahaba wakamjibu, aliyefilisika katika sura na muonekano wa kawaida ni kwamba yule mtu ambaye hana chochote, hana mali, hana kitu chochote, ndio kafilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aliyefilisika katika umma wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali vizuri umri wake wote, kafunga vizuri umri wake wote, kama Mwenyezi Mungu alimwezesha alikwenda na hija akatoa na zaka, zile nguzo za Uislamu kazitimiza. Huyu ndio kafilisika huyu. Sikiliza Mtume anasemaje, anatufafanulia vipi na mtu huyu awe amefilisika. Kama maelezo angekuwa yanaishia hapa, haingii akilini mtu namna hii au ndio amefilisika. Ameswali vizuri umri wake wote, saumu amefunga vizuri umri wake wote tokea alipokuwa mukallaf, hija kama alijaliwa na Mwenyezi Mungu amekwenda, na zaka ametoa, inakuwaje huyu ndio awe aliyofilisika? Masahaba wanakaa vizuri kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio ana sifa kufilisika huyu. Kwa mtazamo wa huyu ndio mwenye mafanikio. Sasa sikia Mtume anasema kwa nini kamuita huyu ndio mtu aliyofilisika katika umma wake. Mtu wa sifa hizi atakuja siku ya Kiyama pamoja na ibada zake zote hizi, atakuja siku ya Kiyama akiwa amemdhulumu huyu, kampiga yule, kamteta huyu, kachukua mali ya yule. Kataja mambo kadha wa kadha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mtu huyu yeye alikuwa akiona ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza dhulma. Aliposema atakuja alikuwa amemdhulumu huyu, kamdhulumu yule. Dhulma ni neno ambalo lina maana pana. Miongoni mwa dhulma tena zilizokuwa kubwa Ni kwamba wewe unafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyafanye na unayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyaache, lakini wale wanaokuhusu huwahimizi wawe kama wewe. Unaswali, unatoka alfajiri kwenda msikitini, kuna watu wamelala katika nyumba ambayo unatoka, wanakuhusu, huna habari nao. Ipo dhulma zaidi ya hii? Kama unajipendelea wewe kheri, kwa nini usimpendelee na mwingine tena ambaye anakuhusu? Ndugu zangu katika imani, tuzinduke, tusije tukajikuta ni katika watu ambao tumeingia katika hasara kwa hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutafunga vizuri, tutaswali vizuri, tutahiji vizuri, lakini wapendwa wetu, je, tumewashirikisha katika haya? Au ulijaribu kuzungumza nao mara moja kwa lugha nyepesi, hukurudia tena? Maanake wengi wetu tunazungumza kwa lugha iliyokuwa laini, lugha nyepesi. Swali bwana, shauri yako, kuna kesho utaulizwa. Lugha tunayotumia lugha nyepesi. Unapotumia lugha nyepesi, hata yule unayemfikishia anaipokea kwa namna vile unavyomfikishia ule ujumbe. Shauri yako bwana, swali, ataipokea kwa namna vile ulivyomfikishia. Huonyeshi kwamba kuna umuhimu sana. Bwana, utaishi mpaka lini katika maisha yasiyokuwa rasmi? Hamjafunga ndoa. Hauonyeshi msisitizo katika hili. Unazungumza katika lugha ya kawaida, basi naye anapokea mapokezi ya kawaida. Ukizungumza ukaonyesha msisitizo, litamshughulisha. Aliyekuwa hasali ataanza kusali, aliyekuwa kwenye mahusiano yasiyokuwa rasmi ataachana na mahusiano hayo. Sasa Mtume akaendelea kusema zile ibada tulizozifanya za swala, funga, hija na nyinginezo, lakini wale wapendwa wetu tukawaacha, hatukuwahimiza, hatukuwashirikisha katika haya, na wale ambao tumewadhulumu kwa namna mbalimbali, siku ya Kiyama hawatotuacha, watatudai, watafungua mashtaka. Ewe Mwenyezi Mungu, huyu mja wako ambaye anaonekana ni mwema anakwenda peponi, niliishi naye nyumba moja, hata siku moja hajawahi kuniamsha kwenda kusali alfajiri, hata siku moja hakuwahi kunihimiza juu ya funga, hata siku moja hajawahi kuzungumza na mimi juu ya mahusiano, nilikuwa ninaishi kinyume na utaratibu, hajawahi kuniambia hata siku moja. Na ikitokea uliwahi kumwambia, atasema aliwahi kuniambia siku moja, hakuniambia tena. Pepo inapatikana hapo, ndugu zangu katika imani. Mtume anatuambia tuzihesabu nafsi zetu kabla ya kuhesabiwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla, ala faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia hotuba yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendelea kuwabainishia masahaba na akiwa anatuambia sisi kuweka wazi juu ya yule mtu ambaye amefilisika pamoja na ibada zake lukuki, lakini yako mambo yeye aliona ni ya kawaida, kama tulivyo sisi jamii yetu ya leo. Yako mambo ambayo ni kikwazo kikubwa ambacho kitafanya ibada zetu zisiwe na maana yeyote ile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuto kuwatendea haki watu wengine. Mtume akaendelea kwa kumalizia katika hadithi kwamba wale ambao hatukuwatendea haki, tuliwadhulumu, tulimwaga damu zao, tuliwateta, basi watakapokuja na madai yao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, kila madai yatasikilizwa, kila madai yatasikilizwa, hakuna linalopuuzwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaambiwa la tahtaqiranna min alma'rufi shay'a, wema usipuuze, hata lingekuwa jambo dogo namna gani usilipuuzie. Inawezekana ikawa ndio sababu ya kunusurika kwako.
Tumeacha kuwafanyia wema wazazi wawili, siku ya Kiyama watakuwa na hoja dhidi yetu. Katika dunia hii wazazi wawili ni watu wa ajabu, ni watu ambao wana huruma sana na watoto wao. Wameyatoa muhanga maisha yao yote, ujana wao wote, kwa kujinyima kuvaa vizuri na kula vizuri kwa ajili ya watoto wao. Hata watoto wasipokuja kuwajali wazazi wao, bado wazazi wawili wanakuwa na huruma na watoto wao. Lakini siku ya Kiyama hali itabadilika. Kwanza, siku ya Kiyama nasaba hakuna. Fala ansaba bainahum yaumaidhin, hakuna nasabu tena siku hiyo. Na kila utakapomuona ambaye ananasibiana naye utamkimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi, maana yake unajua ehe, hapa sasa nakuja kuhojiwa, nakuja kushikwa shati. Nilikuwa nikienda mwenyewe peke yangu msikitini, ndugu yangu simhimizi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, na atamkimbia hata baba yake na mama yake. Nasaba hakuna. Wa karibu yako msogeze jirani katika dunia hii, hutomkimbia siku ya Kiyama. Usipokuwa na karibu na yule wa karibu yako, wa nasaba yako, kwa kumwelekeza kufanya mema kama unayofanya wewe na kumkataza aache kufanya mabaya kama ulivyoacha wewe, leo usipoyafanya haya, siku ya Kiyama lazima umkimbie. Mwenyezi Mungu kasema hivi, hakutaja sababu kwa nini tutakimbiana. Sababu ya kukimbiana ni haya haya tunayosema leo hii, kwamba tumeona ya kawaida kabisa katika jamii. Kwa haya haya ambayo tumeona ya kawaida katika jamii, siku ya Kiyama ndio tutafanya tukimbiane. Mtu hatataka kumuona mkewe kwa sababu hakuwahi kumwamrisha kusali hata siku moja, hakuwahi kumkemea mkewe kwa kuacha kusali hata siku moja, bali aliwahi kumkemea na inawezekana hata kumpiga kwa sababu aliunguza chakula. Kwa nini usimkimbie huyo siku ya Kiyama? Unakutana naye uso kwa macho, kumbukumbu zako zinaonyesha hukumbuki hata lini ulimwamrisha kusali, ila tu unakumbuka vipigo ulivyokuwa ukivitoa kwa mkeo kwa kuunguza chakula, kwa kuchelewa kupika, hayo ndio unakumbuka. Lakini lini ulimwamrisha kusali hukumbuki. Lini ulimwamrisha kufunga hukumbuki. Na tunao mtihani mkubwa sana katika majumba zetu. Dada zetu, mama zetu, wake zetu hawasali. Sisi mashaallah tunadhani kesi imekwisha, fainali siku ya Kiyama. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridaka min al-khulafa'i ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.